JA Podcast Online TV.
Habari za mida wapendwa watazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi kizuri cha worship, Sunday worship, na mimi ni mtumishi wako Jonathan Abednego nayepatikana Kansas City, Missouri. Leo niko na ugeni kama jinsi mnavyojua katika skrini za JA Podcast. Napenda kuzungumza na wanagospel wenzangu, tunaulizana machache mawili kuhusiana na kazi zetu zinavyoendelea. So na leo niko na ndugu yangu ambaye atakwenda kujitambulisha, na nafikiri sio mgeni kwenu sana kivile, lakini ni mgeni kwenye skrini za JA Podcast. So tunakwenda kumkaribisha. Karibu ndugu.
Yeah, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ungejaribu kupandisha ka sauti kidogo ili tukupate. Nafikiri atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, yeye ni nani, anaishi wapi, anatokea wapi. Ndio, karibu.
Yeah. Mi kwa majina naitwa Sudi G Minister. Nimetokea Arkansas ila kwa sasa nipo St. Louis. Ndo nimetokea kwa niko hapa. Nipo Missouri sasa hivi, nipo hapa Kansas City.
Okay.
Yeah.
So nafikiri kwamba jina hili sio jina geni sana kwako. Ni mtumishi katikati ya watumishi ambao anakwenda kufanya huduma ya kuhubiria watu kupitia nyimbo za Injili kama jinsi mimi ninavyofanya. So nitakuwa na vitu fulani ambavyo tutashare naye leo kulingana na maswali ambayo mnakuwa mnatuuliza uliza, lakini zaidi sana nitajikita kwake sana kwa sababu yeye ndo mgeni wangu, anakuja kunitembelea, anakuja kuniona. So ndugu yangu, karibu tena kama jinsi tulivyokaribisha kwenye screen zetu za JA Podcast, na Mungu apate kubariki sana.
Asante sana.
Sijui uko kwenye umetoka kulikuwaje, umewacha familia ikoje?
Yeah, mi naweza nikasema tu kwamba nilipotoka ni pazuri, pazuri, amani kwa kutosha kabisa.
Ndio.
Yeah, so
Sawa, mtu anaweza kajiuliza Sudi G ni mtu wa aina gani? Familia, mtoto wangapi kwenye familia, huduma.
yeah.
Ya, unaweza ukamwambia mtu ili akufahamu kiundani, Sudi G ni mtu wa aina gani?
Yeah, mimi Sudi G ni mtu wa kawaida sana sana kama wengine, nimezaliwa kama wengine.
Ndio.
Yeah, na mimi kwenye familia yangu ni uzao wa kwanza kabisa tumboni mwa mama yangu.
First born.
Yeah, first born, alafu tena cha mimi ni wa kipekee yani. Mimi ni mwanaume, nimezaliwa kwenye familia ya watu wanne, wanawake watatu, mwanaume mmoja, na ndo mimi hapa Sudi.
Asante sana. Ni kama mimi vile.
Yeah.
Tumekutana ma first born wawili. Ni neema ya Mungu. Na pia Sudi G kama kisa alivyosema ni mwana gospel ambaye anafanya nyimbo za Injili kama jinsi tunavyojua, na nitakwenda kumuuliza baadhi ya maswali kidogo viwili vitatu hivi. Unaamini sana katika karama au unaamini sana katika wokovu?
Yeah, mimi kuhusiana na hilo naweza nikasema naamini sana kupitia wokovu. Yeah, kwa maana karama bila wokovu ni sawa na bure.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na hizi kazi ambazo unazifanya za uimbaji, unaamini sana katika kuimba tu peke yake ndio inaweza kusababisha watu wakaokoka, kwa sababu unaimba tu inaweza kusababisha watu wakaokoka, au kufanya kazi ya ziada pamoja na zaidi ya uimbaji, kuna kufanya kazi ya ziada ili kuwaleta watu kwa Mungu? Yaani kustick tu kwenye uimbaji kunaweza kufanya watu wakamwamini Mungu tofauti na kazi zingine.
Kukaa kwenye uimbaji ili kuwaweka watu sawa, waikae kwenye mstari wa kumfuata Bwana Yesu ni kwamba inafatana kwanza na wewe mwenyewe upoje na Mungu wako, kwa sababu unaweza ukafanya huduma ukawa mwimbaji, lakini matendo yako hayakufananisha, hayakutambulishi kama ni mwimbaji.
Ndio.
So ukiwa unafanya vitu kimwili unaweza ukawaleta watu kwa Mungu, lakini kama wewe upo kiroho, kuna mambo yako unayafanya, unashirikisha Mungu.
Ndio.
So kama umemfuata Mungu kwa haki na kweli, lazima wapeleke watu, kwa sababu injili ya nyimbo wanakwambia kuna siri fulani kwenye nyimbo na kuna nguvu fulani.
Ndio.
Ukiimba lazima Mungu afanye jambo. So kwa hiyo kupitia nyimbo, kama bado umejiweka vizuri na Mungu, unaweza ukawaleta watu kwa Mungu.
Kabisa kabisa.
Na kama hauko sawa na Mungu, hauwezi ukawaleta watu kwa Mungu, kwa sababu nyimbo zako zitasikika kama watu wa kidunia.
Sasa ili mtu awe sawa na Mungu anatakiwa afanye nini? Afanye nini ili watu waamini kwamba huyu mtu yuko sawa na Mungu na kile ambacho anakifanya kweli kinamletea Mungu utukufu? Tunatakiwa tufanye nini sisi wana gospel?
Yeah, swali nzuri. Ili uwe sawa na Mungu, Inaomba kwanza umheshimu Mungu, uheshimu sheria zake Nasikia.
Kabisa.
Na chengine ili uwe sawa na Mungu, ili hapo inaomba kwamba matendo yako yani, kwa sababu matendo yetu ndio yanatutambulisha.
Ndio.
Kwa yale matendo ambayo unayafanya anaweza kukuweka kuwa sawa na Mungu, ili watu wafikie kukuamini na kufanya kitu waseme kwamba Mungu yupo. Kwa sababu kitu kikubwa sana ni kujishirikisha, kuomba ushirikiano na Mungu na kuomba msamaha ukiwa mtu ambaye unajijua, kwa sababu duniani hakuna mkamilifu.
Ndio.
Ya, na ukiwa unajijua mimi ni mwanadamu ambaye nimezaliwa na mwanamke, kubali kila siku kuna kukosea, na kama unaombaga msamaha kila siku, hilo ni swala la uhakika yani, kwa sababu kila kitu yani kinaomba ni kujitayarisha, kwa sababu hatujui muda wala masaa ya kwenda. Kila mtu ana masaa yake, magari ni mengi sana. Yeah.
Eh bwana, hii ni screen ya JA Podcast na mimi ni mtumishi wako Jonathan Abednego, na hiki ni kipindi cha Sunday Worship. Niko na mtumishi wa Mungu Sudi G Ministry, na pia nitaenda kuendelea na maswali kulingana na kile ambacho mlitaka tumuulizie. Katika uimbaji wako unazingatia nini sana ili nyimbo zako zipate kuwagusa? Kwa sababu una kitu ukiachia kitu kabisa watu kule na kwaka ni hai hai, watu wanasema kijana mbona sauti yake ni kama vile ina ushawishi fulani hivi, alafu melodi kali sana, na sijui unazingatia kitu gani ili wale ambao wanakufuatilia, wale ambao uko role model wao wapate kufikia hata kwenye hatua ambazo zenyewe huko kwenye uimbaji, kwa sababu kuna watu wanakufuatilia wanataka wakuwe kama wewe. Sasa ili wawe kama wewe wanatakiwa wafanye nini? Kwa sababu sauti yako kabisa ni nzuri, uandishi, melodi kali, unazingatia kitu gani sana ili kufikisha ujumbe uwe umekamilika full package?
Yeah, hapo ni pazuri. Mimi nataka niweke watu tu sawa kwa kitu kimoja. Kuna watu wanasema kwamba eti sijui huduma ni uimbaji ushabadilika, yani tunaangalia kitu kitakachofanya yani kitembee, watu wanachokipenda, kitu ambacho watu wanachokipenda kwa sasa yani, unasikia?
Kwa ya
Tuangalie kitu yani ukiposti TikTok kiende yani.
Ndio.
Unasikia? Sasa huduma iko hivyo. Huduma iangalie kama eti tunaangalia eti hivi, tunaangalia hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi, hapana. Mimi mara nyingi sana napendaga sana mimi hata nikiwa nipo sehemu yoyote ile, idea inaweza ikanijia. Unasikia? Na mimi idea ikinijia sitaki nifanye vitu kwa sababu eti uzoefu, hapana. Mimi nataka nifanye kwa sababu ukifanya kitu eti kama nataka hivi dunia watu washakuwa hivi, washakuwa hivi, washakuwa hivi. Unafanya vitu yani kama vile mazoea. Sio kitu ambacho kimekushukia.
Yaani nataka kuwaridhisha wale watu tu.
Unataka uridhishe watu. Ila sasa tunatakiwa tufanye huduma ambayo yani ukiona kama mtu uko mwandishi na uko mtu ambaye unajishirikisha na mambo ya Mungu. Kuna muda unaweza kuwa hata kanisani au upo umelala tu yani unakuta kuna kitu kimekujia. Idea kali imekujia, nini imekujia, unaanza kuiandaa pale, unaanza kuiandaa, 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 na mwisho wa siku unaenda kufanya kazi hivi, kazi inatoka vizuri. Sasa mimi mara nyingi sana mimi nafanyaga ni nyimbo zangu zote hizi ambazo mimi natoaga.
Ndio.
Nakuwaga nipo sehemu, kama nitakuwa nipo kazini, nipo wapi, unakuta idea inanijia. Na mimi siogopagi kutoa simu yangu hata niwe kwenye umati wa watu. Bora hata zile kelele zisikike sikike, lakini idea yangu niiweke mle, alafu baadaye nifanyizie kazi.
Upate ile idea ile.
Kwa hiyo mimi sifanyi kitu mazoea. Nafanyaga kitu yani nikipata melody idea ikinijia afu ndo nafanya kile kitu. Kwa hiyo mimi sichezi na ile mind ya watu eti kama sijui niangalie nifanye kitu ambacho mtu anakipenda, hapana. Mimi siwezi nikafanya kitu ambacho Nafanya kwa utukufu kwa sababu yani ni kitu ambacho nimekipewa.
unafanya kwa utukufu wa Mungu.
Na kama mimi Mungu ananijua mimi ni kitu amenipatia uimbaji, amenipa huduma ili nimuimbie. Yeye sio mpumbavu wa kunipa idea wakati nimelala au wakati nipo sehemu fulani tu, amenipa tu moja kwa moja na niingize. Kwa mimi sichezi na idea za watu eti nitafutie watu kitu ambacho wanapenda, hapana. Natafutia watu kile na nawapatia watu kile ambacho nimekipewa yani. Yeah.
Na pia nafikiri kwamba naweza nikasema kwamba hiki ambacho amekisema ni kweli. Tusifanye kitu kwa sababu ya kuridhisha watu, bali tufanye vitu kwa sababu ya kutafuta uwepo wa Mungu kwenye maisha ya watu. Nitakuuliza kingine kaswali. Hivi ni changamoto zipi ambazo tangu uanze kuimba mpaka hivi ambazo huwaga unazipitia unasema mbona kama inataka kunishusha hivi, au changamoto yoyote ile ambayo unakuwaga unaipitia katika huduma hizi za uimbaji, mfano wanawake, mfano pesa, nini, kitu ambacho unaonaga hiki kwenye huduma hii ni changamoto kubwa sana, inakuwa ni nini?
Yeah, hapo penyewe pazuri. Ya, naweza nikasema kwamba nimeanzisha hapo nyuma kwamba hakuna mkamilifu. Sisi wote, kila aliyezaliwa na mwanamke hakuna mkamilifu. Siwezi nikasema kwamba eti mimi kuhusu swala la wanawake eti au sijui nini, hapana.
Kuhusu wanawake, kila mtu anaona gisi watu wanavyoenenda.
Ndio.
So hata akifanya chochote kile lazima umwangalie. Kwa hiyo kuhusu swala la wanawake, siwezi nikasema sana eti kama ni changamoto sana kivile, hapana. Ni swala la kawaida, kila mtu ambaye ana hisia na kila kitu ana mambo yake ya kufikiria. Kwa hiyo kuhusiana na pesa ni changamoto. Kuhusiana na pesa ni changamoto na uzingatio, yani watu wanavyokuzingatia, kazi zako nini, Management hakuna, lakini kwa zote ni changamoto, tunajimeki si wenyewe, kwa sababu nikisema niweke historia yangu ya muziki sasa hivi watu wengi watashangaa Yeah.
Kuzingatia management hakuna. kabisa.
Unapewa nguo, hela ununue nguo, unaenda kuingia studio.
Kabisa, ni kweli.
Sasa tumetoka nao mbali sana, so nimeanza before sana, kitambo sana nimeanza kuimba. Yeah.
Hivi akija mtu akisema awekeze kwako kama management, unaweza kuwa tayari kusimamiwa na mtu au kwa sasa unaona kwanza ujibebe mwenyewe?
Mtu kuja tufanye kazi kwanza, haiombi hizi kazi za management, haiombi mtu kuwa mmoja. Kazi ya management inaomba watu kuwa wengi sana, kwa sababu hakuna mtu kwa sisi Wabembe kupeleka mziki wetu mbali au Wakongomani kupeleka mziki wetu mbali ni swala ambalo linatushinda sana. Kuwekeza kwenye uimbaji, kwa sababu tunadharau.
Kuna ugumu.
Tunadharau, natembea na wewe, tunaenda wapi, tunaenda wapi, unaniona ni wa kawaida, lakini wenzetu wanafanya, wakimuona mtu ana kitu kama vile Watanzania wanamshika mkono na muinua, anaenda bana.
Atafika wapi huyo? Wanamshika.
Unaona tunaanza kusema eti oh, wale ndo wanajua mziki, lakini tukiangalia sana kwa sisi Wakongomani tunajua sana mziki kuliko Watanzania. Lakini ni ile tu hatupendani kwanza na hatuna ushirikiano. Tunaona yani wivu uko sana. Fulani akifanikiwa siwezi nikafanikiwa mimi. Sasa huo wivu ndio unatufanya sisi tusifike mbali yani. Mimi siwezi nikakataa kuwa na management, lakini management ambayo mimi naipenda, napenda ni watu, yani nipate watu kama vile sema 7, 5, yeah, wawe serious na kitu ambacho tunachokifanya, kwa sababu hiyo ndio inafelisha wasanii wengi sana.
Saba na wao serious na kitu chako.
Kwa sababu huwezi kuwa na mtu mmoja eti useme eti kama eti hiyo ndio management, hapana. Hiyo ni supporter tu.
Okay, na naweza nikakuuliza kingine kitu. Hivi unazingatia sana katika mavazi sana, kwa sababu naona umeshine kuanzia kiatu mpaka suti, yani ni hatari. Unazingatia sana katika mavazi au mara moja mara moja?
Yeah, mimi niseme kitu kimoja kuhusu mavazi. Mavazi yani kwanza inafuatana na jinsi mtu ulivyo. Yeah. Kwa mimi naweza nikasema kwamba kuhusu swala la mavazi, navaa kawaida tu, yani nikiamua nachukua tu nguo yangu navaa. Ila siweki mawazo yangu mengi sana kwenye kuvaa, kwa sababu mavazi ni kitu cha kawaida. Yeah, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kile ninachokichukua na kukivaa, kile ambacho naona kitakachonikaa vizuri ndio hicho hicho. Kwa hiyo siwezi nikasema mambo ya mavazi hapa eti sijui nini, hapa. Ni mambo ya kawaida.
Okay, wapendwa watazamaji, hii ni screen ya JA Podcast na mimi ni mtumishi wako Jonathan, na niko napiga mastori ya wokovu na karama mbalimbali na mtumishi wa Mungu Sudi G Ministre, na nitamuuliza swali nyingine sababu leo ni siku yake ya kuuliza maswali. Hivi unaamini sana katika kufanya collaboration na mtu eh? Mfano unataka kufanya collaboration na mfano tuseme na Joshua Promise, MG Lambert. Unaamini sana katika kufanya collaboration na mtu inaweza kukuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Na je, unaamini sana katika kumlipa mtu? Mtu anakuja kukwambia Sudi G, mimi nataka tufanye aza unaenda kufanya collaboration na mtu alafu ule mtu anakuomba pesa. Unaamini sana katika kutoa pesa inamtukuza Mungu, na pia unaamini katika kufanya collaboration na mtu, ule mtu anataka kutoa sehemu kukupandisha sehemu nyingine?
Yeah, kwanza nianze hapo hapo. Umeuliza swali nzuri ya kusaidia watu wengi, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kishaenda kuharibu huduma yetu ya sasa hivi. Yeah.
Niongeza ka sauti kidogo.
Kuhusu swala la nini hapa hilo la huduma, kufanya collaboration.
Ndio.
Hilo swala ni watu wengi wanakuja kuwa na mambo ya yenye haeleweki yani.
Ndio.
Mbele za Mungu. Huduma ya Mungu yani Yesu alipokuja kutangaza injili before hakukuja akulipwa. Unasikia, bali yeye ndo alikuwa anafanya ile misaada yani. Hakulipwa, na ndo mtu amekuja na kitu cha ukombozi lakini hakulipwa. Lakini yeye mtu ambaye amekuja kutukomboa alikuwa anakuja, alikuwa anatoa zile gift yani kwa watu. Watu wakiwa wamelalamika njaa nini, alikuwa anatoa anawapatia. Sijui nini hapa tunakosa chakula, anawapa. Sasa kuangalia eti kisa kwa sababu na sisi tunafanya injili ni ukombozi. Unasikia? Injili yetu ya uimbaji, mtu akihitaji kufanya collaboration na wewe hahitaji malipo, kwa sababu ni ukombozi pia ambao unautoa, hahitaji malipo. Mimi siwezi nikasema kwamba ni pesa eti mimi naweza nikamwomba mtu pesa, na sijawahi kumwomba mtu pesa.
Bali mtu akifanya na mimi collaboration anaangalia tu kile kipengele cha kwamba Sudi nimefanya naye kazi, ila kunatakiwa sana mimi naye nimwangalizie jinsi gani ya mavazi, Kama vile mavazi niangalie na ujisikie sauti, yani kile kitu ambacho unaweza ukanifanyizia peke yako.
Kitu ka mavazi.
So mimi nikupangie eti nifanyizie kitu fulani. Sijawahi kuwa kutokea kambini yani. Na nimefanya collab na watu wa Marekani nipo kambini, lakini sikuwahi kuwa huko. Na ndio kitu kilinisaidia kambini, nilikuwa nakula hela ya uimbaji, nilikuwa nafika hadi kwenye milioni. Sijitapi, watu wengi wanajua. Niligusa hadi milioni kupitia uimbaji kule kambini. Hadi milioni niligusa. Lakini sasa sikuwa ni ule mtu wa tamaa, ndio maana nilifikia huko.
Ulikuwa na uaminifu tu, ulikuwa unafanya kazi.
Nilikuwa na uaminifu wa kazi, yani najua hapa ni kazi tu ndio ninayoifanya, kwa sababu sikuishi kwenye yani makubaliano ya kulipwa hela.
Yeah.
Na sikuishi huko na sipendi, kwa sababu hiyo ndio itakayoniharibia huduma yangu. Na kuhusu swala la kufanya collaboration na mtu eti nitoe sehemu nipeleke nyingine sehemu, kwanza sipo hivyo. Mimi nataka tu kitu changu nikitoe kiende. Kikikubalika, watu wakikipenda basi kinaenda. Unasikia? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema eti kwa nikipiga collaboration na Joshua Promise eti ndo atanitoa sehemu anipeleke sehemu nyingine. Hapana, mimi siishi huko na siwezi nikafanya kitu kama hicho eti nifanye naye collab tu kwa sababu ya hivyo, hapana.
Ya, nafikiri watu wameelewa kufanya collaboration na mwimbaji mwingine. Hata kama ameshapiga hatua ya aje, anakuwa anapiga ma collaboration na wengine waimbaji wakubwa zaidi.
Yaani mimi nafanya kitu yani kwa sababu yani kiwafikie watu na nifanye tu kitu yani kiende hivyo, kwa sababu nafanya kitu kwa mapenzi yani. Nikimsikia fulani anaimba vizuri sijui nini, anamtukuza Mungu vizuri yani. Na mimi nikijifili kufanya naye huduma naweza nikafanya naye. Unasikia? So eti kama nifanye na mtu eti kwa sababu anitoe sehemu anipeleke sehemu nyingine, kwa sababu ile sehemu ambayo alifikia alipelekwa na nani?
Yeah.
Muda ukifika na mimi nitapeleka.
Nafikiri watu wanaelewa. Watu wameelewa kulingana na swala la kufanya kazi na waimbaji wengine.
Yeah.
Nitakuwa na kingine kitu ambacho nitakuuliza ni kuhusiana na swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize imeniruka, lakini nitakuuliza kingine kitu tofauti. Hivi akija mtu kwa sasa akwambie kwamba Sudi, unitajie waimbaji wako bora, eh? Waimbaji wako bora ambao ukiwasikia unasema ah, huyu hapana kitu. Unipangie list wa kwanza, wa pili, yaani tuseme nani top 5 yako ya hapa Marekani ambao unaona hawa ni wazuri. Hawa nikisema nifanye nao kazi tunaweza tukafanya kitu ambacho kitamletea Mungu utukufu.
Yeah, mimi yani kusema kitu kama hicho yani siwezi. Yeah, mimi sio hata upande wa yani nyuma nyuma hapo siku za nyuma nilikuwa nafanya ni timu ambayo itafunga ilikuwa ndo ya kwangu. Nikienda mpirani nikiona wale wamefunga wale ndo watu wangu yani. Sasa hata kwenye mambo ya huduma hivi siwezi nikasema eti fulani ndo anafanyaga vizuri sana. Kwa sababu hata kila mtu wimbo wake unanibariki, ni kupatana na jinsi gani ambavyo atakavyokuwa ameuimba wimbo wake na atakavyo mechi kwenye video mle ndani atakavyofanya. Yeah, kwa mimi wimbo ukinibariki tu basi naenda nao.
Je, na hili swala la mtu kujiita yeye ndo king, king wa gospel unalichukuliaje wewe, unalionaje? Ndo mfalme wa gospel sijui nini?
Huo ni ushamba na utoto. Yeah, huo ni ushamba na utoto kwenye kazi.
Unaweza ukatuambia aje sisi ambao tunajiita makingi, sisi ambao tunajiita sisi ndo wafalme wa gospel hapa Marekani. Unaweza ukatuambia aje ni vizuri tuendelee kufanya kusema hivyo au tuache tufanye kazi ya Mungu?
Yaani hiyo ni vizuri kwako, yani kwa unajiita eti wewe ni king wa gospel, kwa sababu hauwezi ukajiita wewe ni king wa gospel na wakati kuna wengine. Unasikia? Kuna waimbaji wengi yani ambao hatuwajui, lakini wakikaa hivi wakiimba kuna watu wanasema eti udogo mkali yani.
Wakiimba ni hatari. Wanasikia nywele zinasisimka.
Unasikia, yeah. So siwezi nikajiita mimi eti kwamba ni king na wakati kuna vizazi na vizazi ambavyo vinakuja. Hapana, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema eti kama kuna king hapa Marekani, kwa sababu kuna wengine anajiita king na kwa sababu watu walimzingatia mapema anajikuta yeye ndo yeye, lakini kuna watu wanamzidi.
Yeah, pia nitaenda kutafuta swali mbili za mwisho. Swali yangu ya kufuatia ni kwamba umekaa kimya kwa muda, hatuoni kazi. Nafikiri tangu tu ile hivi imani ya hiyo nyimbo Njoo ukae nami ya.
Njoo kae nami.
Mpaka sasa hatujaona video nyingine. Na watu wameshakuwa na kiu.
Sudi, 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 Sudi.
Utatuambiaje?
Yeah. Niseme tu kwamba ni Kazi ni nyingi ambazo zipo chini, ila kuna changamoto zilikuwa zimenitokea.
Ndio.
Yeah, nitakuwa na ushuhuda mwisho wa mwaka, nitakuwa na ushuhuda lakini hautakuwa mwingi sana. Na ushuhuda wa maisha yangu kwa sababu na mambo mengi nimeyafanya before huko. Nilikuwa niko njia mbili, yani simkubali Yesu na mkubali Yesu. Yani sasa ushuhuda ni mkubwa sana ambao nitakuwa nao, lakini mwisho wa mwaka nitashuhudia kwanza kwa kitu kimoja, kwa sababu kuna kitu kilichonifanya mimi kukaa kimya. Yeah, kuna kitu kilichonifanya mimi nikakaa kimya. Kuna ajali, niongee tu kwa sababu hapa tuko kwenye media. Kuna ajali ambayo nilipataga nusu nife.
Pole sana. Kwa tulipata hizo taarifa sisi kama JA, lakini tulikuwa hatujapata muda wa kukuongelesha.
Nilipataga ajali, yeah, nilipataga ajali nusu nife kabisa. Yaani kila mtu ambaye aliona ajali yangu aliniulizia ulitoka tokaje. Ndio pale mtu anasemaga eti kama ningekuwa eti kama nimepigwa yale madawa ya machale yale. Watu yani ningesema eti ile dawa imenisaidia sana yani. Lakini hayo yote nimekutana nayo, mwanangu piga dawa ya hivi, piga dawa ya hivi itakusaidia. Huku ni Marekani, ajali ni nyingi, wanapiga watu marisasi sana, lakini hiyo kitu nilikataa. Niliwaambia wakati wangu ukifika tu nitaondoka. Kwa sababu kila kiumbe ambaye alizaliwa na mwanamke lazima ayaone mauti.
Kabisa.
Kwa mimi yani nilikataaga na nikakubali tu kila kitu matokeo yani. Kwa mimi nilipata ajali yani ajali mbaya, na hiyo ajali ilinisumbua sana.
Kabisa.
Nikakaa chini, nikajilaumu sana kwa sababu gari yangu ilikuwa ni gari ya bei. Kwa hela kama ile nilikuwa sijawahi kuitoa kwa sababu ya gari yani. Sasa iliniumiza sana yani. Nikabaki mikono mitupu mkononi nini, nikaanza tena kujimeki upya. Nikakubaliana na hali, nikanunua gari nyingine mpya, nikachukua nyingine. Kwa hivi ni vitu ambavyo vilinisumbua akili yangu sana.
Pole sana. Ya, na swali yangu ya mwisho,
Ndio maana nilikaa kimya yani. Yeah.
pole kwanza kwa hilo.
Asante sana.
Pia na swali ya mwisho ambayo nataka tuongee ili tufunge screen za JA Podcast.
Yeah.
Uko hapa Missouri. Hapa Missouri, hatujui unakuja kufanya nini, lakini mimi siwezi nikakiongea. Nataja mwenyewe ukiongee kitu ambacho unakuja kufanya ili watu wapate faida ya kwa kile ambacho unakuja kukifanya hapa.
Yeah, naweza nikasema kwamba nipo Missouri. Yani kuna shughuli nimeifuatia hapa.
Ndio, ndio.
Niweke kwanza sawa, mimi ni mwimbaji, alafu tena mimi ni mwalimu. Yeah, ni mwalimu wa vizazi hivi ambavyo tupo navyo sasa hivi.
Ndio, ndio.
Yeah, kuna gospel yangu ambayo inaitwa, timu yangu ya gospel inaitwa Gospel Miracle.
Gospel Miracle naifahamu iko kempo.
Yeah, ile pale mimi ndo nilikuwa mwalimu siho. Sasa kuna mwimbaji wangu alikuja hapa Missouri, na alipokuja hapa Missouri amempata mwenzie wa kwanza naye maisha. So nimealikwa yani, nimealikwa kama mwalimu nije kushuhudia kile kitakachopita hapa.
Ndio kama mwalimu.
Kwa hiyo nimekuja kwenye harusi ya mwimbaji wangu yani, mwanangu yani.
Mwimbaji wako.
Yani nimekuja kwenye harusi ya mtoto wangu yani. Kwa hiyo ndo nipo hapa, nimekuja kwenye harusi.
Vipi utaperform au aje ili watu waseme tuwe tumshuhudie sasa kaka yetu Sudi, utaperform au aje ili watu wakae tayari kujua hicho kitu.
Yeah. Yeah, niseme tu kwamba ni pale nitafanya kazi kwa sababu ni kumtakia kila laheri akayajenge maisha mapya. Pale nitaperform, nitafanya kazi pale. Na pia niambie tu watu kwamba tukutanane huko, watu tutacheza, tutafurahia na mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Ndio, ndio. Sawa. Nafikiri kwamba leo ilikuwa ni siku njema ambayo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Sudi na mimi ni mtumishi wa Mungu Jonathan, na hii ni screen ya JA Podcast. Leo Mungu ametupatia kibali cha kukutana na ndugu yetu, maana sio kazi rahisi kukutana na watu wakubwa kama hawa. Sijui unaweza ukawaambia watu waje kuhusiana na kazi zako wakae tayari, au unaweza ukaambia watu waje kuhusiana na screen ya JA Podcast.
Yeah, niwaambie tu kwamba nawapenda sana. Cha kwanza nawapenda na nawatakia mema. Na cha pili ni kwamba kazi zipo, tutatoa, tutafanya kazi kwa sababu tulipewa bure na tunatakiwa tutoe bure. Ila cha muhimu ni kwamba tuwe tunasaidiana kwa maombi, kwa sababu tuelewe na tukue tunajua kwamba sisi waimbaji ni kama nyie tu. Mimi na nyie hatuna tofauti, tumezaliwa kama nyie, ila huduma yetu na karama zetu zisije zikawafanya nyie mkatuchukulia vibaya au mkatujaji vibaya. Hapana. Tunafanya kila kitu, yani kila ambacho nyie mnakipenda, ili tuwe tunasaidiana kwa mawazo kwa kila kitu yani. Kwa niko mbele zenu hapa nasema kwamba msubiri kazi zetu ziko njiani zinakuja, zipo nyingi, na kama mliona nilikuwa nipo kimya, ilikuwa ni kwa sababu ya hicho tu kwamba nilikuwa nipo kwenye matatizo yani. Lakini kwa sasa hivi mwaka ambao tunakwenda kuanza ni mwaka ambao tutakwenda kufanya kazi nyingi sana, kwa sababu kazi ni nyingi. Kwa hiyo mwaka ambao tutakwenda kuanza hapa tutakuwa ni mwaka wa kazi yani. So tujitayarishe na tukae chonjo na tuwakaribishe kwenye TV ya mtumishi.
Ni TV ambayo iko vizuri, nimeona mazingira yake yako vizuri na tumsupport kwa maana anahitaji support, kwa sababu kitu kama hichi ni kitu kikubwa, ila bila support yetu sisi tutawaangusha. Kwa sababu kuwa na media sio kitu cha kawaida mzee. Media ni kitu ambacho kinaomba sana kujipanga. Kwa hiyo tukiwa support mtafika mbali, na kwa sababu na nyie ndio watu ambao mtatufikisha mbali, kwa sababu watu wakiwa wanafuatilia media zetu na sisi tutatambulika mbali kama tunavyowatambua wakina Wasafi, Wasafi TV na zile TV za Tanzania zishakuwa public yani, na sisi nao tutakuwa public kama tunavyojiwekeza. Kwa hiyo niwaombe tu watu wawe pamoja na wafanye kitu kizuri huko mbeleni, tusio tunawekeana lawama au wivu kisa Jonathan amefungua TV. Hapana, isiwe hivyo.
Okay, nashukuru sana, Mungu awabariki. Tulitamani atuimbie lakini sio leo. Atakuwa na siku ambayo atatuimbia ili tupate maondoondo, au unasemaje? Utachana tu pigaga kibwagizo kamoja.
Ya Mungu, yani tunafanya kila kitu kwa utukufu wa Mungu. Ila tu niseme kwamba kikubwa ni kuamini Mungu.
Ya basi
Hapa hatukuja na gita, ila hata akapela inaweza ikafaa.
Basi tupige kapela, tupige kapele moja ya mimi napenda uimbe ile nyimbo ya Imani Yangu. Ah, lakini nyimbo tutapenda tu, lakini mimi hiyo ndo favorite yangu.
Hakuna shida.
Mwekea tupigie vocale nipate maburudiko hii saa ya dimanche hii.
Najua kati ya wale Bwana uliowachagua, nami nipo kwenye hesabu. Imani yangu inaniambia kwamba mi sio mtu wa miki ya dunia hii.
wewe
Imani yangu ipo kwako mbinguni, ulisema Baba, nishindwapo naja nikuite. Bwana, nimeinama, sikia kilio cha haja za moyo wangu. Yeah.
I say. Okay bwana, subscribe channel yetu ya JA Podcast ili kupata maondo kama haya. Asanteni sana.
JA Podcast Online TV.